Tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukupa taarifa zaidi. Kwenye taarifa ambayo inafuata ni kwamba kituo cha wahandisi wanawake nchini kimeandaa kongamano la kwanza la siku mbili mjini Naivasha kwa lengo la kujadili masuala yanayowahusu na kukuza vipaji vyao. Mgeni rasmi alikuwa ni Bi Aida Odinga, mkewe kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye aliwataka wahandisi hao kuimarisha tajiriba zao ili kujifaidi taifa ama kulifaidi taifa. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo kikamilifu.
Katika kongamano la siku mbili lililowakutanisha wahandisi wanawake kutoka pembe mbalimbali za nchi, wito umetolewa kwao kulenga nafasi za juu kitaaluma licha ya vizingiti na ubaguzi unaowapotosha, kwani ni dhaifu katika taaluma hiyo.
I know you like imported goods, but that is why we don't have our people getting jobs in the country, because we are not manufacturing, we are importing. But anything that we can manufacture in this country, let's manufacture it, and those are the things that are going to give you people jobs.
Ingawa kuna zaidi ya wahandisi 27,000 waliosajiliwa nchini, ni asilimia 14 pekee yao walio wanawake. Wengi wao wamelalamikia kutopokea zaidi ya asilimia 30 ya kandarasi za serikali, huku wakikumbwa na changamoto nyingi za kijinsia kazini.
Consulting engineers in this country who normally get all the large government contracts are only at 3%. Why are women engineers underrepresented in executive roles? Why are their voices missing from national infrastructure policy? And how do we fix this?
Wanawake hawa wamesisitiza kuwa wamehitimu kwa viwango sawa na wenzao wa kiume na kwamba ukosefu wa imani kutoka kwa taasisi na wajenzi ni changamoto inayofanana na kukwea mchongoma, lakini wameazimia kuendelea kudhihirisha uwezo wao kazini.
In every challenge, we have proven that competence has no gender. The boardrooms, the construction sites, the innovations, they all belong to us.
Bi Odinga akieleza kwa mshangao hali ilivyo nchini, akitaja kuwa katika mataifa mengi ya Afrika wahandisi wanawake wameheshimiwa na kupewa nafasi, tofauti na hali hapa nyumbani, taswira ambayo alisema inapaswa kubadilishwa haraka.
When you go to countries like Botswana, the engineers in Botswana who are doing the roads, machines, most of them are Kenyan engineers. Let's not export our brains.
Wito umetolewa kwa wahandisi hao kusherehekea taaluma yao na kuwa chanzo cha hamasa kwa wasichana wadogo ili kuendeleza vipaji katika nyanja hii iliyotawaliwa kwa kiasi kikubwa na wanaume.
Let no girl in Kenya ever be told that her dreams are too technical, too bold, or too big.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Asante sana Willy Dennis.